Ya ndugu zangu wa Tanzania na wasalimu wote. E Bwana Mwenyezi Mungu atubariki kwa hiyo leo. Napenda kusema Waislamu wasalamu alaikum, Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sasa na wataarifu wa Tanzania, Mandonga amerudi tena kwenye mchezo wa boxing kwa bidii baada ya kutoka msituni, sasa anakwenda Makongolosi Chunya. E bwana, wakazi wa Chunya wajue kabisa Mandonga mtu kazi sasa anakuja. Naenda kutana na bondia ambaye anaitwa Shabani Kaoneka. E bwana, Shabani Kaoneka sasa kaonekana kwa Mandonga mtu kazi, na nitamuona kokote ya kujificha, ajue kabisa kipigo kinamhusu. E bwana, Makongolosi Chunya, wanangu wote wa madini, nitawaletea ngumi ya kigeni na nitawatangazia ngumi hii ya Makongolosi Chunya kwa niaba ya wadau wangu wote. Kwa hiyo hapa nasema Watanzania wakawa wakijua leo Mandonga anaongea katika media na vyombo vya habari tarehe 25 mwezi wa 5. E bwana, hapo Chunya hapatoshi. E bwana, wana Makongolosi wote mkae imara, wana wa Chunya mkae imara, wana wa Mbeya tujivute Makongolosi Chunya, muje muangalie burudani ya Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi akiwa na Shabani Kaoneka, jinsi anavyopigika mpaka mwenyewe atafurahi. Yaani pambano hili nimezaminiwa na bosi wangu anaitwa Zugo, mzamini Zugo, mzee wa madini. E bwana, sana mtaarifu kabisa mzamini Zugo, mzee wa madini. Nitamletea ngumi ya kigeni, ngumi ya madini, atafurahi mwenyewe, ambayo shimo lote andaki lote tunazama, tunatoka, tunapotea. 1 2 1 1 2 1. Lazima uelewe maana yake nini. Yaani hiyo ni heshima ya kazi ya taifa la Tanzania. E bwana, bosi Zugo, nakuja Mandonga mtu kazi. Nataka nizame kwenye mashimo hayo na nipotelee kwenye mashimo, nikitoka natoka na Shabani Kaoneka. Lazima Watanzania wajue.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Ari Ramadhani Mwatangulu, ni meneja wa Karim Mandonga Mtukazi. Karimu alipoa muda mrefu, amekuwa amestop kutokana na mambo mengi yaliokuwa yanaendelea, alikuwa anapanda anacheza game nyingi, lakini tunashukuru saizi amekaa, amejifua vya kutosha, sasa amerudi tena kuanza kufanya mambo makubwa. Na game zipo nyingi, tutarajie vitu vingi vikubwa. Mungu akijalia tutatoka mpaka nje ya nchi, Karimu atacheza. Kuna watu ambao walikuwa wanamtafsiri Karimu vibaya kwenye masuala ya ngumi. Sasa tunataka tukafanye kitu kwa Shabani Kaoneka ili taifa lielewe Karimu ni nani. Shabani Kaoneka alitupiga na ndio hiyo ilitufanya Karimu akaenda mjini zaidi. Ilikuwa Songea. Alitupiga raundi ya 4 yule mtu na akalalamika, alitupiga na akanalalamika yeye. Kwa hiyo bado hii ni game ya kisasi ambayo kila mtu anakaa ataitizama kwa macho mawili kwamba itakuwaje Shabani Kaoneka na Karim Mandonga. Kwa hiyo mimi naomba watu wote wa Chunya, Mbeya, waliokuwa karibu, Chimala, sijui wapi, wote wasogee karibu waweze kupata tiketi zao kwa ajili ya game. Asanteni sana.
E bwana, kwa jina naitwa Selemani Zugo, Zugo.com bwana, Zugo Promotion. E bwana, nadhani muda mrefu mlikuwa mkisubiri mambo mazuri, mambo mazuri kama hivi tumeshamaliza. Huu ni mkataba wa Karim Mandonga, tumeshamaliza sasa hivi. Tunaita burudani ndani ya Chunya Makongolosi kwa muda mrefu sana. Sasa Zugo Promotion is back. Wakazi wangu wa Chunya, Matundasi, Mbeya mjini, pale Chunya kwenyewe Makongolosi, kwa udi na uvumba tunawaleteni mapambano ambayo itakuwa ni kali sana. La marudio kati ya Shabani Kaoneka na Karim Mandonga mtu kazi. Kazi imeingia kazi jamani. Kama unavyomsikia Mandonga anataka kuingia kwenye madini, alafu atoke na Shabani Kaoneka. Mimi naomba wapenzi wa boxing, wapenzi wa burudani ya mchezo wa masumbwi waje kwa wingi pale Makongolosi pale. Ukumbi wa Mambwana pale utakuwepo tayari unatusubiria kwa hamu kabisa.